Bwana, mimi nipo sehemu fulani afu nahitaji mzigo. Kwa hiyo katika kumshika hivi hapo katikati nitoke mshikaji wake nini, akaanza kunimaindi kwamba vipi mwanangu, mbona ile unamshika nani mke wangu.
Live. Hello, mambo vipi vitu wa Fety Media, hayopo kupoa kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambao tunakuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na pia nikumbushe upate kushare na ndugu jamaa marafiki ili wapate kujua kipi ambacho huwa kina happen huku Fety Media. Bana, leo mbele yetu tuko na bro ambaye kama unavyoona mbele yetu atakwenda kusimulia kile ambacho kimemkuta katika suala zima, mkasa mzima ambao anapitia katika biashara yake hii ambayo anaifanya. Bro, mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Fresh. Bana, wafanya wetu hapa wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unafahamika jina gani?
Nafahamika kwa Noeli hapa.
Bana, unafanya mishe gani hapa? Japokuwa mimi nikikuangalia naona kidogo umeshikilia nguo nini.
Mimi mishe zangu ndo hizi za mtumba mtumba hizi na kuwa nakimbizana nazo.
Okay, pengine kitu gani ambacho umekutana nacho katika mishi hizi ambazo unapiga au out of these mishi ambayo unakuwa unapiga wewe ambacho huwezi kuja kusahau?
Katika hizo kazi zangu nakuwa nakutana na changamoto kibao sana, kwa sababu hizi kazi za mtaani zinakuwa zina changamoto sana, kwa sababu umeona kama hivi nakuwa nampelekea, unaenda kwenye, yani kuna mteja unakuwa unakutana nao, unamuuzia afu anakupa namba, umeona, mwisho wa siku anakuambia bwana, mimi nipo sehemu fulani afu nahitaji mzigo, umeona. Kwa hiyo nakuwa nampelekea, ningempelekea kule mzigo nini, anakumpa namjaribu kule, yule mshikaji anakuwa yule demo na mshikaji wake. Kwa hiyo nikimpangua akijaribu akija nje, umeona, makosa kumsifia, si unajua watoto wa kike wanapenda kusifiwa nini.
Na kwa biashara yako lazima msifie mtu angalau.
Na bila kumsifia hawezi kununua. Kwa hiyo lazima avae atoke nje uje umsifie, ukimsifia nini ndo atachukua mzigo. Kwa hiyo yule demu nini anapenda kujaribu kaja nje nini, nikamsifia sifia nini, akaniambia vipi hapa inakuaje, ndio nikamwelekeza bwana, hii nguo hapa unaweza kupiga hata nani, unaweza kupiga hata mkanda nini. Kwa hiyo katika kumshika hivi hapo katikati nini, kaja katokea mshikaji wake. Umeona, alipotokea mshikaji wake nini, akaanza kunimaindi kwamba vipi mwanangu, mbona ile unamshika nani mke wangu vipi? Nikamwambia hamna, mimi nafanya tu biashara kwa sababu hizi kazi zangu. Kwa hiyo kunanielekeza jinsi ya kuvaa nguo. Akaniambia hamna mwanangu, haiwezekani umshike mke wangu, kama nguo anavaa si unamwambia tu kumbe imempendeza imetoka.
Na kwa kipindi hicho sasa huyo mteja anaendelea kugomba gomba hapo, pengine yule mteja wako yeye alikuwa anazungumza kitu gani ili apate kumtuliza huyo mtu wake?
Yeye tayari ashaingiliwa na hofu pale. Kwa hiyo kikubwa kuna mwambia kwamba mimi huyu niko nafanya tu biashara. Sema si unajua kwamba sisi kuamini inakuwa vigumu. Umeelewa? Kwa hiyo demo anajitahidi kumwambia kwamba huyu mimi kuna nyuzia, kunanielekeza jinsi ya kuweka mkanda, jamaa kuna mahindi sana, mwisho wa siku pale kunataka ajazia watu. Kwa hiyo mimi niko najaa mara mwisho mimi kama mwachia hata demu ile nguo mimi mwenyewe nikasepa. Kwa hiyo sikuonekana tena kabisa katika ule mtaa.
Na pengine ni kitu gani ambacho alikuwa amekutishia jamaa mpaka akafanya wewe uache ile nguo yenyewe pale na usipate kutokea kabisa huko mtaa ambao ulikuwa unafanyia mishe zako?
Kikubwa pale mimi nichoona dakika mwisho mbeleni hakuna ita mashikaji zake. Umeelewa? Na pia si unajua tayari ashakuwa mke wake. Na mimi pale nikaona bora nisepe kwa sababu ningezidi kukaa ingeleta kiburi pale yule mke wa mtu tayari mimi ningeona makosa. Umeelewa? Kwa hiyo dakika mwisho niliona anapiga piga simu anaita washikaji nini, nikaona hapa hii noma. Kwa hiyo nikaamua kusepa zangu, nikasepa nini nikakimbia. Kwa hiyo nikamwacha yule demu, sijawasiliana naye tena jileo. Na namba yake nikafuta.
Na pengine mlikuwa na muda gani kati ya nyinyi wawili, aidha muda wa kufahamiana kama mtu na mteja wake?
Tulikuwa muda mrefu sana. Muda mrefu kidogo, ila siku nilikuwa bado sipajua maskani kwake kwa sababu mara kwanza nilikuwa na ofisi, si unajua. Kwa hiyo kipindi kutubomoa bomoa ofisi zetu nini. Kwa hiyo ndo tukaanza kutembea mtaani. Katika kutembea mtaani ndo nikakutana naye mtaani ndo nikawa nampostia kwenye simu. Kwa hiyo katika kumpostia tunakutana sehemu fulani nampa. Kwa hiyo dakika ya mwisho ndo akaniambia siku hiyo niletee maskani. Ndo nikaenda mpaka kwake, ndo nikakutana navyo vitu kama hivyo.
Pole sana.
Asante.
Na pengine nje ya biashara hii ambayo unafanya sasa, pengine huko nyuma ulikuwa na biashara before ambayo ilikuletea ikakufanya uingie mikono ambayo si salama, au katika hii pia pengine ukakutana na mteja wa design hiyo ambayo wewe ikaja ikakudisappoint wewe kama mfanyabiashara.
Sema biashara ndio ilikuwa ni hiyo hiyo biashara. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya biashara za mikoa. Nilikuwa nachukuaga mahindi Songea napeleka zangu Mtwara nini, umeona. Baadaye nikatoka zangu hapa nikaacha biashara hizo, nikachukua machungwa Tanga, napeleka zangu Mtwara nachukua naleta stereo. Baadaye katika kujichanganya changanya biashara ilikuwa imenishinda, kwa hiyo nikaamua kukimbilia kwenye biashara za nguo za nani, kwenye biashara za nguo. Biashara za nguo nimeendelea nazo ndo mpaka leo. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunakuwa tunapambana, tuna changamoto, tunakuwa tunakutana nazo mara kwa mara. Kwa hiyo tutafanyaje, ndo kazi zenyewe.
Kwenye masuala ya biashara yako ya mwanzo, maana umesema kwamba ulikuwa unafanya biashara kutoka kuchukua mahindi Songea kupeleka Mtwara. Pengine ni magumu gani au ni vitu gani ambavyo unaweza kuvisahau katika biashara zako?
Ndo kama hivi yani changamoto kama hizo unakuwa unakutana nazo. Unajua hata kwenye biashara za mahindi unakuwa unakutana na changamoto za wale wenye magari. Si unajua mwenye magari au wale wakata ushuru na wanakuta TRA si unakutana nao njiani. Kwa changamoto kibao kuna kukutana nazo. Kila biashara inakuwa na changamoto. Umeelewa? Ile changamoto zake zinakuwa
Vipi kwa upande wa biashara hii ambayo upo nayo sasa ya nguo za kike, tunatambua kuwa unauza nguo za kike. Vipi je, mteja kama kubadilisha nguo, wewe unapata changamoto gani?
Pango changamoto nakuwa nakutana nazo sana mzee. Changamoto nakuwa nakutana nazo sana maana
Wapo watu kama hao ambao wanabadilisha hivyo? Wapo watu kama hao lakini nakutana nao.
nakutana nao mara kibao sana. Utakuta mtu juu anajaribu nguo, umeelewa? Kwa sababu kuna nguo zingine ukijaribu lazima uvae nguo ya ndani, umeelewa? Kwa hiyo utakuta anachukua nguo afu nguo yenyewe nyepesi na kujaribu, umeelewa? Afu anarudi pale nguo ya ndani hajavaa, afu inakuwa tayari inakuwa mtetemente sana, kwa hiyo inakuwa shida sana. Pia kuna nguo zingine kama kuna hizi hapa, kuna kotoni kama hizi, unajua hizi nguo nyepesi, mtu mwingine anavaa hata hapana nguo ya ndani, akifika pale utakuta mwanga unampiga, kwa kile kitu kinakuwa kinaonyesha. Kwa hiyo changamoto kama hizi ndugu yangu inakuwa shida sana. Kwa hiyo tunakuwa tunajikaza sana mzee.
Na pengine inakuwa ni maeneo gani? Aidha maeneo yale ya waziwazi au pengine ndo mtu umemkuta tu nyumbani kwake. Bana wanguo njoo ndani, sio mambo mengine kama hayo. Ni maeneo gani ambayo unakutana na changamoto kama hizo?
Sana sana nyumbani kwake. Si unajua nyumbani lazima kajaribu nyumbani. Kama mtaani hapa hawezi kuchukua kaenda kajaribu. Ila nyumbani hapa lazima ajaribu nini, anakuvua baada akishamaliza utakuta anarudi na kangamoko sasa. Tunakuja kula na bei. Kwenye kula na bei sasa pale utakuta anakaa chini, utakuta mguu paja moja tayari kashaliacha wazi. Umeelewa? Kwa hiyo pale utakuta muda mwingine labda mtu unavurugwa bei unataka kuhitaji unataja tofauti na ile sasa, kwa sababu tayari ishakuwa hatari bwana. Si unajua sisi wenyewe wanaume tukiangalia kama mwanaume lijali.
Ishatokea siku ukashindwa kuvumilia?
Ndugu yangu mimi ishatokeaga, ndio maana mimi nikashindwa kuvumilia.
Kwaje?
Kwa hiyo nikashindwa kuvumilia nikamtamkia, nikana demu mwenyewe na kana ile na ile kwa mapepe, naye pia sijui alielewa, umeelewa. Dakika ya mwisho mimi tukapasiana no yake akanigea, nikamcheki, jioni tukaonana. Tukaonana jioni mimi tumekuwa tunafanya mazingira tu.
Ni mazingira yapi haya? Wafuatiliaji wetu hapa wanapewa, wangependa kujua ni mazingira gani haya ambayo mlikuwa mmeyafanya between wewe na mteja wako.
Mpaka hapa naweza ushajua kwamba kipi kimetokea. Si unajua tayari ashanigia namba yake, tushafanya mahusiano naye, tushakutana naye na ashafikaga maskani. Umeona, tushachili sana maskani.
Kwa jambo lako ambalo nataka kutuambia sisi ni kwamba mshaifanyaga ni mapenzi.
Ishawahi.
Na ni mara ngapi na huyo mtu ambaye ni mteja wako baadaye mkajikuta mnaongea kwenye masuala ya mapenzi?
Ni mara kibao tu, ni mara kibao sana kwa sababu tayari muda mrefu sana sasa kama ndani ya mwaka hivi. Kwa hiyo mara kibao sana.
Kwa sasa hivi mko pamoja kama wapenzi?
Tupo ila sio kivile kama kipindi cha mwanzo.
Wewe ni kama nilikuwa kama nika mtego tu kwa kutaka kukunani katika biashara yako mradi apate nguo na hivi kama vile.
Jambo hili nishaligundua kwa sababu na mimi pia kuna kitu nilikuwa nakihitaji. Basi ndio hivyo yani.
Kwa hapa mlikuwa mmepeana, wewe unampa nguo na yeye anakupa nini?
Hivyo hivyo, ila si kwamba kila siku yeye anapewa, si unaelewa. Kwa hiyo siku nyingine kwa apewe na kingine sasa muda fulani ashaelewa. Kwa hiyo muda mwingine anapewa, muda mwingine hapewi. Kwa hiyo yeye anakuwa anatoa.
Kwa mtu ambaye anahitaji labda nguo hapo, tuoneshe kidogo, hebu onyesha wateja wanahitaji.
Mteja nguo hizo kali kabisa kabisa.
Mtu ambaye anahitaji atakupata wateja.
Anakupatia jani.
Kwenye namba zangu kwenye natumia Airtel, WhatsApp 06 93 02 79 91.
Na vivyo ishatokea labda kuna mtu ambaye akawa amehitaji nguo yako lakini hela kama mimi sina, nataka nikupe naniliu hapa mchezo tumaliziane hivi.
Hii ishatokeaga mara kibao sana. Maana tushakutaga tena na mama mmoja tena yeye ana mimba kabisa. Umeelewa? Nikakutana naye na akaniambia, wewe asikiliza, mimi nguo nimeipenda, wewe unaonaje wewe nige nguo mimi nikupe uchi.
Na kipindi hicho wewe kwa hali ambayo ulikuwa umemwangalia nayo, kwa upande wako ilikuwaje kwaje, ulikubali hivyo au
Kwa jinsi nilivyomwangalia jinsi alivyo. Kwanza najifikiria kwanza mama mwenyewe pia ana ujauzito, ana mimba pia, umeelewa? Kwanza mimi nikajifikiria sana, nikamwambia kama bibi mkubwa akaongea hivi bana anaweza kaja, mimi nikamkaushia. Ila kidogo ile ndio nataka nihitaji ni nani, ila nikamwambia kubwa nikaushie.
kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo? Na kwa wengine ambao wanasema ni wengi sana. Kwa hiyo maana hii challenge kubwa biashara yako wewe ni kukutana na wateja kama hiyo ambayo unatuambia.
Kwa hapa mjini ni swala kawaida sana, ni nakwambia. Kwa biashara zetu hizi za kike ni swala kawaida sana ndugu yangu. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana nao mara kwa mara. Tunajua watoto wa kike wa mjini.
Asante sana. Na ushaipiga sana ina maana.